Uongee mawili matatu inshallah.
Asante, asante, asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa alihi washabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Watazamaji watukufu, kwa heshima na taadhima niwapongeze kwa kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ambayo ni muda wa ofa, muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuandaa ili na sisi tukawe washindani katika kushindania nafasi za pepo badala ya kuwa wasindikizaji. Mnatambua kwamba umma zilizotangulia zilikuwa na umri mrefu, na kwa hivyo kwa vyovyote vile iwavyo na kwa mujibu wa umri wetu tungalikuwa sisi tunapunjwa sana kupata nafasi za pepo kutokana na umri zao zilikuwa ndefu. Lakini Allah kwa mapenzi yake na huruma yake imetujalia ofa mbalimbali ikiwemo na hii Ramadhani, ili na sisi tukawe washindani katika nafasi za pepo, hatimaye tuchukue nafasi kubwa katika pepo kutokana na ofa mbalimbali alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa ofa hiyo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa malipo makubwa kwa amali ndogo tu anayoifanya Muislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, nitoe mwito, tutumieni Ramadhani kama ofa ambayo itaweza kutufanya sisi tujikusanyie na tujizolee thawabu nyingi ambazo zitatusababishia sisi kupata nafasi kubwa na nafasi nyingi katika pepo na kuwapunja watu wengine ambao nje ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwezi wa ukarimu, ni mwezi wa kusaidiana, ni mwezi wa kuonyesha mapenzi, ni mwezi wa kuonyesha huruma. Inasikitisha, tumefika mahala Ramadhani imepoteza umaarufu wake. Watu sasa hivi hatuonekani kukaa nje na kufuturu. Ukiona watu wako nje wanafuturu ni kwa mama ntilie, na kila mmoja atategemea nguvu yake na uwezo wake, jambo ambalo huko nyuma ilikuwa Ramadhani inatoa nafasi yake, hasa Ramadhani kwa maana wakati wa kusaidiana, na wafungaji walikuwa wanafuturu nje, na kila mmoja angeweza kupata futari mahala popote pale nje ya nyumbani kwake na asingeweza kunungunika. Lakini sasa mambo yamebadilika. Yote haya ni kuonyesha kwamba tumeonekana tunautanguliza dunia zaidi kuliko akhera yetu. Ndugu zangu, hii ni ofa. Yawezekana sisi tusikute tena ofa hii baada ya mwaka huu. Kwa hivyo kuna wenzetu wengi mwaka jana tulikuwa nao, na pengine hata mfungo 10 Shabani tulikuwa nao wakitarajia na wao wangeiwahi Ramadhani, lakini bimashiatillah, kwa mapenzi yake Mungu wameondoka na leo wako tayari wameshaanza maisha ya barzakh. Na sisi tusifanye mchezo hata kidogo. Kwa nafasi tulionayo tutumie kila fursa, kila mmoja ajitahidi amfuturishe mwenzake, ajitahidi kumsaidia mwenzake, ajitahidi kumsamehe mwenzake, ajitahidi kupeana msaada, kumuiza mwenzake katika mambo ya kheri yote, ili yale yote yaliyopanga Mungu ofa zile tuweze kuzikusanya. Lakini pia tujitahidi na kujibidisha kuacha maasi. Maasi ni hatari sana, maasi ni hatari na kitu ambacho kinaweza katika tuangamiza mara moja. Kwa hivyo nchi yetu, dunia imeingia wakati mbaya, watu wanashawishana kufanya maasi yaliyokuwa Mungu anamuudhi zaidi. Maasi ya ushoga, maasi ya wanaume kwenda kuwaendea wanaume wenzao na wanawake kuwaendea wanawake wenzao. Chukueni tahadhari, haya ni mambo ya hatari, tunaweza tukapotea na tutauacha ulimwengu huu na kwenda akhera tukiwa Mungu hayuko radhi na sisi. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe fursa hii na atuwezeshe kuitumia fursa hii ya Ramadhani, na ibada zote tunazofanya ndani ya Ramadhani Mungu azipokee, na makosa yetu na madhambi yetu mbalimbali tuliyofanya kwa mwaka mzima na yale tunayofanya ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu atusamehe makosa hayo sisi na wazee wetu na mashehe zetu na wale wote ambao tulikuwa nao katika Uislamu na leo wamekwenda akhera. Ama kuhusu jambo la pili la kuwa mheshimiwa kiongozi wetu mkuu wa nchi hii, mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mwezi huu wa Ramadhani na hasa wiki hii ametimiza miaka miwili katika utawala. Kwa niaba yangu mimi mwenyewe kama imamu mkuu wa msikiti wa Mwembechai, kwa niaba ya waumini wa msikiti wa Mwembechai na kwa niaba ya uongozi wa bodi ya wadhamini wa msikiti wa Mwembechai, napenda kumpongeza mama kwa hii hatua aliyofikia mwaka miwili na mafanikio yaliyopatikana.
Tunathamini sana shughuli zako na juhudi zako kubwa za kuwahudumia wananchi wa Tanzania, na sisi tunakuombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu akunusuru, akupe nguvu, akupe afya njema wewe na wasaidizi wako, na akupe moyo wa kuweza kuyafanya yale ambayo ya kheri kwa nchi yetu na kwa wananchi wako, na Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa hii kazi kubwa unayoifanya. Tunajua kazi ni ngumu, nzito, hasa kwa nchi maskini kama yetu, na hasa kwa ulimwengu uliojaa watu madhalimu, watu makatili ambao siku zote wanashabikia watu, wawahimize watu kufanya machafu na watu waondoke katika ule ubinadamu wao. Ni kazi ngumu sana kuongoza, lakini mama usijali, sisi tuko nyuma yako, tunakuombea, tunakuunga mkono kwa hatua zote zile za kuisaidia nchi yetu na kuwapatia nafuu wananchi wetu. Mungu akuwezeshe na akuvushe, akulinde na kila shari na kila hasad ambayo wenye hasad. Mwenyezi Mungu ahifadhi kama alivyohifadhi Qur'ani, akuhifadhi kama alivyohifadhi wapenzi wake mbalimbali waliopita katika ulimwengu huu, nawe pia akunusuru, nawe akupe hikma na busara uweze kutuongoza vizuri, na sisi tuweze kupata manufaa ya uongozi wako na uhuru uweze kushamiri na nchi yetu iweze kuvuka katika kipindi hiki kigumu. Wabillahi tawfik. Na kupongeza sana mama, Mungu akubariki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki kiongozi wetu mkuu Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote, makamu wa rais na waziri mkuu na mawaziri wote wanaomsaidia. Mwenyezi Mungu awasaidie hawa waweze kutusaidia na kutuongoza kwa salama na amani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.